Unaendelea kufanya.
In everything you continue to do.
Napenda ningeomba mtumishi Jamari ukamate Bible moja hapo.
I'm going to ask a servant of God, Servant Jamari, if you can please grab a Bible there.
Mtumishi Jamari ukamate Bible moja hapo,
If you can please grab a Bible
patia Dibaba.
and give it to the Baba.
Na ingine patie Joel. Joel.
And the other one, Joel can take and read.
Yes. Penda basi wasaidie watoto, nafikiri ningeomba sisi wengine tuwe hapa.
If we can all be here.
Tumekwisha kuisoma hii. Guy, unaweza kufungua katika kitabu cha Acts, Matendo,
Guy, if you can please read in the book of Acts,
sura yake ya kwanza mstari wa 7 na 8.
chapter 1, verse 7 to and 8. 7 and 8.
Joel,
Joel
can you open it in the book of Acts, chapter 2, verse 1 up to 4? And then the Baba
and the Baba.
in Genesis, the first book in the Bible.
If you can open in the book of Genesis,
Genesis chapter 41, sura yake ya 41,
chapter 41,
mstari wake wa 37
verse 37
mpaka 43.
to 43.
Yeah. Ili mkiwasaidia, naweza kuwasaidia kama inaweza kuwezekana.
If we can help them if it's possible. For Guy is in the book of Acts, chapter 1, verse 7 to 8.
Yeah.
The Baba is in the book of Acts, chapter Genesis, sorry, Genesis chapter 41, verse 37 to 43.
No, the Bible in Genesis
And for Joel in the book of Acts, chapter 2, verse 1 to 4.
2. Joel, are you there? Okay, can you read in the book of Acts chapter 2, verse 1 up to 4? Yes. Read now. The voice is not coming back. What is it? Can you kick like this? And then you try to kick on that one. Is it on? Nothing is coming back. Where is Patrick? Yeah. Try to read now. Yes.
When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place.
Yes.
And suddenly there came a sound of heaven as of rushing mightily wind, and it filled the whole house where they were sitting. When there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them.
Yeah.
And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance.
Amen. Amen. Thank you very much, Joel. You did a very, very good reading. Yeah, you may sit down. Maybe bring it back, the microphone. Give it to Guy. Yes. Guy, you can read in the book of Acts chapter 1, verse 7 up to 8.
Acts Chapter 1, verse 8 to 9 says, "And how is it that we hear each other in our own languages in which we were born? Parthians, Medes, and Elamites, those dwelling in Acts, yeah, chapter 1, verse 8 to 9.
Is that Acts? 7 to 8.
Yeah, 7 to 8.
Yeah.
Acts chapter 1, verse 7 to 8.
7. Yes.
Oh, okay. Yep. 7 to 8. Then they were amazed and marveled, saying to one another, "Look, are we not all these who speak Galileans? And how is it that we hear each other in our own languages in which we were born?"
Mm-hmm. Mm.
Amen.
Amen. Is that Acts?
Yeah, Acts chapter 1. Oh, Acts chapter 2.
No, chapter 1.
Mine is Genesis chapter 41, verse 37.
Yes. Yeah. Wait, Uraba now to read. Genesis chapter 41, verse 37 to 43.
Is that mine?
Yeah.
Or guys?
Now it's yours. You first.
Oh, mine, yeah. Mine is Genesis 41, chapter 41, verse 37 to 41, 43.
43. Yes.
Correct?
Yeah.
Okay. Okay. So the advice was good in the eyes of Pharaoh and in the eyes of all the servants.
Mm-hmm. Mm.
And Pharaoh said to his servant, "Can you find such a one as this, a man in whom is the Spirit of God?"
Mm.
Then Pharaoh said to Joseph, "Inasmuch as God has shown you all, there is no one is indiscerning and wise as you.
Mm. Mm.
You shall be over my house, and all my people shall be ruled according to your word."
Mm. Amen. Amen. You can stop there. And then, Guy, you can now go to Acts chapter 1, verse 7 up to 8.
Acts chapter 1, verse 7 to 8 says, "And he said to them, Is it not for you to know times or seasons which the Father has put in his own authority?
Yes.
But you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth."
Mm.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtaniwia radhi vijana wetu,
You forgive me, our young men.
lakini ninawashukuru sana kwa sababu natamani muweze kuwa kabisa na mazoea ya kusoma neno la Mungu.
But thank you so much because I desire for you to get into the habit of reading the Word of God.
Haleluya.
Amen.
Mulijue, mulisome neno la Mungu.
To know and to read the Word of God.
Mimi leo nilipokuwa nimelala, kuna wakati ambao nilikosa usingizi,
Today when I was asleep, there was a time where I lacked sleep.
na nimekuwa na mazoea haya sana
And this usually happens.
katika fone zetu.
In our phones, there's the Bible,
Kuna hii Biblia ambayo unaweza kuitia na hayo inakuwa inakusomea, inasoma pale,
where you can put it and it will be reading to you.
na wewe unaendelea kusikiliza.
And you can just continue to listen.
Nilitia hizi habari za Yusufu,
I put these stories of Joseph.
na mara nyingi ninaposoma hizi habari za Yusufu
And when I read about the stories of Joseph,
nakuwaga nashtuka, naona machozi tu yananitoka mdomoni.
I find tears come down my face.
Nisikia hata mahubiri ya mzee mmoja siku moja ambaye alihubiri kwa ajili ya machozi ya Yusufu.
I even heard the preaching of a man who preached about the tears of Joseph.
Yusufu alilia, alishindwa kujizuia.
Joseph cried, and he was unable to restrain himself.
Na haya maisha ambayo Yusufu ameyapitia, hata na sisi tunayapitia siku ya leo,
And this life that Joseph went through, even we go through it today,
ambao labda watu ambao unawapenda, unawatamani,
which where there's people that you love,
lakini wanakubetray.
but they betray you.
It got to a point where they decided to sell Joseph.
Kwa sababu amefanya kosa gani?
What? Because of what did he do?
Kwa sababu ameota ndoto.
Or because he dreamt.
Nafikiri tumezungumza siku moja kwa ajili ya habari za ndoto hapa.
I believe we've spoken about the things of the dream.
Mtu mmoja alikuwa amelala yake,
Someone had gone to sleep,
akaanza kuona yeye kabisa wanataka kumpatia pesa.
and he saw that they're about to give him money.
Lakini wakati huo mtu mmoja anakuja kugonga kumlango.
But then someone came and knocked on the door,
Alikuwa anamuomba yule mtu alale sasa ili ile ndoto iweze kurudia.
and he was asking for that person to sleep so that that dream can happen again.
Kwa sababu ndoto inakuja iko kitu yenyewe haiwezekani tena.
Because it's not possible for a dream to happen, to repeat itself.
Tutarudi kwa hayo baadaye.
We'll come back to that.
Lakini acha tuanze kwanza kwa neno hili la Pentecost siku ya leo.
But we're going to first start on this word of the day of Pentecost.
Sisi wote tumekwisha kuizungumza hata hapo mbele kidogo, na tumeisoma hata katika Biblia.
We've spoken about it briefly before, and we've even read about it in the Bible.
Yesu alianza kuwaahidia wanafunzi wake
Joseph began to promise his disciples just before he was about to leave.
wakati anataka enda, mioyo yao ilifadhaika wanafunzi.
They were very sorrowful.
Hata na sisi jinsi tunavyolia wakati mwingine, yule ambaye mlikuwa naye anataka kuondoka.
The same way we grieve when someone that we were together with is about to leave.
Huwa nakumbuka wakati tuko Zimbabwe,
I remember in Zimbabwe,
siku ambayo nimehaga kwenye chumba cha maombi,
on the day that I said my farewells in the prayer room,
hata mimi mwenyewe nilishindwa kujizuia,
even I was unable to restrain crying.
nikaona machozi inanitoka
And I saw tears coming down my face.
kwamba wapendwa, mimi nataka enda. Siku hiyo ndio nimehaga kwenye maombi.
And I was telling them, "Beloved, I am about to go." And that was the day I said my farewells in the prayer room.
Na tangia hiyo siku sijarudia Zimbabwe mpaka sasa hivi.
And since that day, I haven't gone back to Zimbabwe.
Kama vile wanadamu huwa tunasikia kabisa, unasikia ndani ya roho yako, huyu mtu nilikuwa naye sasa hivi, lakini labda ameondoka. Hii inaweza kuwa mawili, au akaenda na tukaonane tena, lakini au akaende na tusionane tena, kwa sababu ulimwengu tunamoishi tuko wapitaji.
Because of the world that we live in, we're just passing by. You can say goodbye to someone, and that will be the last time you see them, or you might be able to see them again.
Mwaka juzi nilikuwa nyumbani mpaka mwaka jana,
Last year, the year before up until last year, I was at home.
shemeji yangu ambaye yeye ndio alinisaidia kuconnect na immigration ya Kukongo ili niweze kuingia Kukongo na pasiporo yangu ya Australia.
He was the one, my brother-in-law, who was able to connect me to be able to enter Australia with my Australian, Congo with my Australian passport.
Januari ya mwaka huu amezikwa.
January this year, he passed away.
Nilipoondoka ilikuwa ndio Kifaransa wanasema adieu to God, see you again kwa Mungu, sio au revoir. Au revoir aseme ni tutaonana tena, lakini hii ilikuwa kwamba kwa heri ya kuona, hatutaonana tena mpaka mbinguni.
When I said my goodbyes, my goodbye was not goodbye, I will see you here on earth, but it was more, I will see you again in heaven.
Ile feeling, ile kujisikia ambayo unaweza kujisikia wakati ambao umeachwa na mtu yeyote yule, hata kwa wa mitume ilikuwa hivyo hivyo.
The same way you might feel sorrow because you're about to separate with someone, the same way the disciple felt.
Lakini Yesu kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa na mission yake, alikuwa amemaliza.
But Jesus, because he was the Son of God, he had a mission that he had finished.
Akasema hivi sasa inanibidi nirudi kwa Baba.
And he said, "It is now time for me to go back to my Father."
Katika kitabu cha Yohana anasema kwamba mioyo yenu isifadhaike,
In the book of John, it says, "Do not be disheartened,
kwa sababu Baba atawatumia Roho Mtakatifu.
because the Father will send down the Holy Spirit."
Haleluya.
Amen.
Atawatumia Roho Mtakatifu,
He will send down the Holy Spirit,
na huyo atawaongoza, atawafunza mengi ambayo labda mimi sikuwafunza.
and he will lead you. And they will teach you many things that I have not taught you.
Roho Mtakatifu anatusaidia hata kutuombea kwa Baba,
The Holy Spirit even helps us in praying to the Father,
kwa sababu yeye anajua siri za mbinguni
because he knows the secrets of heaven, and he lives inside of us.
na anaishi ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Siku hiyo ya Pentekoste akawa ameshuka kwa dimension nyingine, kwa ngazi nyingine,
On that day of Pentecost, it came down in a different realm, in a different form.
kwa sababu huyu Roho wa Mungu alikuwa tangia zamani,
Because that Holy Spirit was there from the beginning.
hata katika uumbaji
Even in
Kukaa.
The Word of God said that the Holy Spirit roamed over the water with no place to land.
Haleluya.
Amen.
Siku ya Pentecost alishuka na dimension nyingine
And on the day of Pentecost, it came into a new dimension.
ambayo ndio siku tunaikumbuka siku ya leo,
And that is the day that we remember today.
kwamba huyo Roho atakapowajia mtapokea nguvu.
That when that Spirit comes, you will receive power.
Na kwa sababu huyu Roho hakukuwa hiyo siku, amekuja na dimension, amekuja kwa ngazi nyingine,
And because that Spirit came down in a different dimension, and he was there from the beginning,
na alikuwa tangia zamani. Nilifikiria tuweze kuzungumza kwa ajili ya mtu ambaye Roho wa Mungu yuko ndani yake.
and I wanted us to speak about a person where the Holy Spirit is within them.
Tumeisoma katika kitabu cha Mwanzo.
We read it in the book of Genesis.
Hizi ni historia za Yusufu.
These are the stories of Joseph.
Yusufu kama vile tunavyojua alizaliwa katika nyumba, alikuwa mtoto wa Yakobo.
Joseph, as we know, he was the son of Jacob.
Yakobo ambaye Mungu alimpa jina nyingine akaitwa Israeli.
Jacob, who was renamed by God to Israel.
Alikuwa na watoto 12
He had 12 children
wa wake tofauti.
with different wives.
Lakini kuna mke ambaye yeye alikuwa anampenda zaidi,
But there was a wife who he loved dearly.
mtoto wa mjomba yake.
His uncle's daughter.
Mjomba alikuwa na watoto wanawake wawili.
His uncle had two girls.
Yusufu akakuja kupenda mdogo.
And Joseph came and he desired after...
Mjomba akamwambia hakuna mali, wewe utumike tu kuchunga kondoo kwa miaka 7 ndio nitakupatia mke wako.
Jacob wanted one of his daughters, the younger daughter, and his uncle told him, you don't need to bring bride price, but you will work for me and serve me, and that is when I will give you my daughter.
Akatumika miaka 7.
And he worked for 7 years.
Siku ya ndoa sasa baba anavigeuza.
On the wedding day, the father changed it around, uncle slash father-in-law.
Mjomba baba mkwe anampatia sasa Lea.
And he gave him the oldest daughter, Leah.
Na yeye alikuwa ametumika kwa ajili ya Rachel.
But he had worked those 7 years for Rachel, the younger daughter.
Baba akamwambia sema, okay, kama unapenda Rachel, tumike ingine miaka hiyo 7 tena ndio nitakupatia sasa Rachel.
And then the father said that if you want Rachel, you have to work again another 7 years. That's when I will give her to you.
Na kwa sababu alikuwa anampenda Rachel, kwa sababu ya Rachel alitumika miaka 14.
And because he loved Rachel, he worked another, because of Rachel, he worked in total 14 years.
Huyu Rachel akazaa watoto wawili.
And Rachel gave birth to two children.
Mmoja alikuwa Yusufu na mwingine alikuwa Benjamin.
One was Joseph, and the other was Benjamin.
Roho wa Mungu
And the Spirit of God was on Joseph.
alikuwa juu ya Yusufu. Haleluya. Katika maisha yake.
In his life.
Na kwa sababu Roho anatuzungumzia, anafunua siri za mbinguni katika maisha yetu.
Because the Spirit reveals the things of heaven into our lives.
Siku moja Yusufu analala akaota ndoto ya kwamba pamoja na ndugu zake ambao watoto wa yule mama wa kwanza
One day Joseph was asleep and he dreamt. And amongst his older brothers who were Leah's kids, and Leah's kids,
na ule mama wa kwanza ambaye jina lake ni Lea, baba yake alikuwa amempatia na mjakazi, naye akazaa watoto kwa ajili ya Yakobo.
she had a maid, and the maid gave birth to kids for Jacob.
Huyu Rachel naye alikuwa na wajakazi, alikuwa na kijakazi, alikuwa na mtumishi, naye akazaa wengine watoto kwa ajili ya Yakobo, lakini wote kwa ujumla wakawa watoto 12.
And Rachel had her own maid. She had her own maid as well. And the maid gave birth to kids for Jacob. And in total, they were 12 kids.
Yusufu kuota ndoto, akawaambia wale ndugu zake ya kwamba walikuwa wanakata nyasi wakafunga funga
And Joseph had a dream. And he told his brothers that they were cutting down grass, and they gathered it.
grass, wakatiatia manani hivi,
They gathered it,
wanaifunga.
and they tied it.
Wenyewe wameishi kunyumba, wanajua vizuri jinsi tunafungaga nyasi.
The people back home know what I'm talking about.
Katika lugha yangu wanaita viele, ile nyasi yenyewe imefungwa pamoja hivi.
They call that
Yeah. Akaona katika hiyo kukata hizo nyasi waisha funga, kila mmoja anafunga koli yake, anafunga kinani chake, kibando chake.
and he saw when
Zote zinaanguka mbele yake,
All of them fell. His brothers ones fell except his.
yake tu inabakia iko wima. Siku nyingine anapata ingine ndoto,
And on another day he had another dream
aseme nyota 11, 12 jinsi walikuwa,
that there were 12 stars, as they were 12 brothers.
ambayo imekuja zikaanguka mbele yake, nazo zikamshujudia, zikashujudia nyota yake yeye.
And 11 of those stars bowed down to his star.
Na haikukuwa hizo nyota tu, kulikuwa pia na jua na mwezi naye, yote vikaja vikasujudia mbele yake.
And it wasn't just those stars. There was also the sun and the moon. And they both came and bowed before him.
Na Yakobo naye akaona sasa huyu mtoto hizi ndoto zake ni za hatari sasa.
And Jacob saw and he said, this child's dreams are dangerous.
Manake na mie baba yake na mama yake, sisi wote tutaenda kumsujudia siku moja.
That means even I, his dad and his mom, we will all bow down to him one day.
Lakini wale ndugu zake
But his brethren.
wakasema sasa huyu jamaa huyu wanakaotaota ndoto huyu ako anapenda kujiinua hapa sasa saa hizi.
And they said, this guy that keeps having these random dreams really wants to boast and lift himself up.
Wakamkania.
And
Siku moja baba yake anamtuma aende kupeleka chakula kule kwa wale kwa ndugu zake ambao walikuwa porini.
one day his father sent him to go and give food to his brothers who were in the bush.
Wakamuamua aseme, aha, kale kajamaa kaotaota ndoto kanakuja.
And they said, that little guy that always likes to dream is coming.
Mamovie tunaona kama wengine wanasema mamovie utaona mtu wanaangaliana wanaangaliana tu hivi anasema manake nini? Manake what does it mean?
What does that mean?
Yeah. Ndio nao walisemaka waseme yeah.
That's what they said.
Walisema sema huyu jamaa anakuja, tufanye namna gani? Tummalizie.
Let us finish him.
Ruben aliyekuwa mtoto wa kwanza akasema, jamani, kwa nini tumwage damu ya ndugu yetu?
Reuben, who was the firstborn. And they said, why should we shed the blood of our brother?
Badala ya kufanya hivyo, acha tumtupe mshimo,
And after that, instead of doing that, let us throw him into a pit
afie humo humo mshimo.
and to just die in that pit.
Lakini baadaye tena wakaona kuko wafanyabiashara ambao wako wanapita,
But then they saw there were some businessmen passing by.
akasema okay, badala ya kumuua acha tumuuzishe tu kwa hawa wa jamaa, aende huko huko, kama atakufa akufe, kama ataishi aishi huko huko.
They said, instead of killing him, let us just sell him to these people. To go wherever he's going to go, if he's going to die, if he's going to live, he'll be over there.
Kosa nini?
What was the wrongdoing?
Ndoto.
It was just the dream.
Jamani, nani mwenyewe anakuwa anaomba aseme nipatie sasa ndoto, na anaota ile ndoto yenyewe alitaka iweze kuja?
Who prays and asks for a dream and that dream happens?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asili ya mwanadamu.
The nature of a human being.
Lakini huyu Mungu tunayeomba
But this God that we serve
ni Mungu ambaye yeye ana namna zake ambazo mara nyingine unashindwa kuelewa.
is a God who has ways that you cannot understand.
Walipomuuzisha huko, wakaenda kwa baba yake.
When they sold him and they took him to the father, and they said that your son,
Baba aseme hivi, mtoto yako aliraruliwa na wanyama wakali wa porini.
he was devoured by wild animals in the forest.
Wakachinja mbuzi, wakachinja kama sijui mbuzi au kondoo.
And they slaughtered a goat.
Baba yake Yakobo, kwa sababu alikuwa anampenda, alikuwa alimshonea kanzu.
And Jacob, because he loved Joseph, he made a dress or a gown or a robe for his son.
Wakakamata ile damu, ile kanzu ya Yusufu, wakaipitisha pitisha kudamu ya kondoo yenyewe walichinja.
And they took that coat, Joseph's coat, and they put blood, the goat's blood.
Akamwambia baba yake Yakobo sio kwamba huyu mtoto wako hivi hayuko tena, aliraruliwa na nyama mbaya, na hii ndio nguo yake ile yenyewe ulimshoneaga, si unaona jinsi ilivyo na damu.
And they took it to his father. And they told him that your son is dead and was devoured by animals. And here is his clothes filled with blood.
Yakobo akalia kwa huzuni,
And Jacob cried.
akatia matanga, akatia kilio,
And he held a funeral, or mourning,
asijue kama iko nafanya kilio cha mbuzi badala ya mtoto yake.
without knowing that he is holding a funeral for a goat instead of his child.
Msiba,
A funeral.
akatia msiba.
And he
Baada ya kuona damu akatia msiba.
after seeing the blood, He ran the funeral.
Kumbe ule msiba ambao anatia, ile damu sio ya mtoto yake,
But that funeral that he held, the blood is not his child's,
ni mtoto, ni damu ya mbuzi yenyewe imechinjwa.
but it is the blood of a goat.
Akaenda huko.
And he went.
Alipoenda huko akaenda kutiliwa katika nyumba. Neno letu la leo ni kwamba mtu aliye na roho wa Mungu.
Our theme of today is a person who has the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Alipoenda huko akaenda kutiliwa wale wa Midiani, kama walikuwa wa Midiani kama wanani, nimesahau jina, wakamuuzisha nao kwa wa Egyptian, kwa wa Misri.
The Medians who bought Joseph ended up selling him to the Egyptians.
Walipomuuzisha huko, Yusufu akaenda kuikaa kuwa mtumwa, kuwa mtumishi katika nyumba ya Potifa,
And Joseph ended up in the house of Potiphar,
ambaye alikuwa mtu mkubwa katika uongozi wa nchi ya Misri.
who was a person in a high position in the leadership of the Egyptians.
Potifa akafurahia Joseph,
And Potiphar grew fond of Joseph,
mtu aliye na roho wa Mungu.
a person with the Holy Spirit.
Haleluya! Mambo ya Joseph jinsi alivyokuwa anatumika,
And with how Joseph worked, Potiphar was pleased.
Potifa akayafurahia, akampatia uongozi wa nyumba yake yote, vitu vyote akampatia responsibility.
And Potiphar put Joseph responsible of the leadership of his house.
Lakini mke wa Potifa yeye hakuona hivyo.
But Potiphar's wife did not see it like that.
Akaona hapa ingine kabisa opportunity ingine inatokea hapa.
She saw that she was given a new opportunity.
Biblia inasema ya kwamba alikuwa na sura nzuri yeye Yakobo, nani Yusufu.
The Word of God says that Joseph was a good-looking man.
Mke wa Potifa akaona hapa sasa napaswa nitembee na huyo kijana.
And Potiphar's wife saw that I need to have a relationship with this young man.
Kijana akamwambia kwamba mume wako ambaye ndio bosi wangu amenipatia mamlaka juu ya vitu vyote except wewe.
And Joseph told her, your husband, who is my boss, has given me authority over everything except you.
Revenge. Naye akasema sasa nitakuonyesha kama mimi ni nani.
And
Siku moja akamkamata manguo, akamtosha nguo yake, kama ilikuwa sheti, kama ilikuwa kanzu. Yeye yule anakimbia aseme, huyu Mwisraeli huyu Mwebrania huyu alitaka nitendea vitu vibaya.
then Potiphar's wife accused him of doing bad things to her.
Na kuwa kubwa wewe utafanya nini? Ni moja kwa moja prison.
And in amongst the leaders, there's nothing else you can do. They'll just put you straight into prison.
Mpendwa, mtu aliye na roho wa Mungu.
A person with the Holy Spirit.
Haleluya. Unaweza kujikuta hata mara nyingine unasingiziwa na vitu vyenye haujafanya.
You may find that sometimes you are accused of things that you didn't do.
Katika lugha yangu anasema ya kwamba anasahau nani mwana wa bene walubuwabi agwa bi agwa mwana wa bene walubuwabi agwa lakini tubiite.
In my language, they say,
Anasema ya kwamba hivi unaweza kusingiziwa.
you can accuse someone,
Lakini hata kama unasingiziwa, isikuwe ile ambayo wanakusemea ndio ukweli wa mambo.
but even if you're accused, don't let that accusation be the truth.
Haleluya. Wanamsingizia vya bongo, nani atadai nani atajitetea kwa nani?
And they accused him of wrong information,
Na mke wa Potifa alishasema ya kwamba hili ndio alilotaka kulitenda.
and there was no way for him to defend himself because Potiphar's wife accused him and he was thrown into jail.
Naye akaenda kujela. Nimeshtuka leo niliposikia kwamba amefanya zaidi ya miaka 2 huko ndani ya jela.
I was surprised when I heard that he spent more than 2 years in jail.
Haujafanya kosa.
He had no wrong.
Haujafanya kosa.
He did nothing wrong.
Lakini acha ukweli wako au innocence yako iweze kuwa ya kweli.
But let your innocence be the truth and you have not done something wrong.
Haujatenda lililo mbaya. Mule ndani ya prison akatiwa tena mu position za mzuri mule mule mu prison.
And in prison, he ended up in good positions inside the jail.
Wamoja watu mule kwa Farao, mfalme wa Misri, the king,
And some people, the king of Egypt,
wakafanya nao vibaya kwa sababu anatoka kwa mfalme kule, Wanakuja kuchinjiwa pamoja na Yusufu.
they also did something because They came from the king and they were put together with Joseph.
Siku moja wanaota ndoto wawili.
And two of them had a dream.
Mmoja anaota ndoto ya kwamba
One had a dream that
alikuwa anaseve, yeye alikuwa mtumishi kwa Farao, alikuwa anapana kinywaji.
they were a servant in the king's palace, and they would give out drinks.
Na ndoto akawa amepata ndoto hii namna alivyoipata.
And he received the dream.
Mwingine aseme yeye alikuwa kazi yake ni kulisha kule kwa mfalme.
And another's job was to serve food.
Alikuwa anabeba mikate hivi,
He would carry bread on his head.
na alipokuwa anabeba mikate akaona ndege zinakuja zinaanza kuja kula kwenye ile mikate.
And when he was carrying bread, he saw that birds came down and they were eating from that bread.
Alipoamka asubuhi, kila mtu anafadhaika na ndoto aliyoipata.
And both of them felt discouraged from the dream they had. And Joseph,
Akawatafsiria zile ndoto na zikatokea kama vile alivyozitafsiria.
he translated the dreams to them. And they happened, and they happened the way he translated it.
Mmoja kwamba wewe msiku 3 utafunguliwa na utarudishwa kwa kazi yako.
The first one, that in 3 days you will be freed and you will go back to your job.
Yule aliyekuwa ananywesha nani mfalme maji, alikuwa na serve maji ya mfalme.
The one that would that would serve water to the king.
Na huyu mwingine ambaye ulikuwa na kitunga cha mamikate kukichwa na ndege zikakuja zikaikula, msiku 3 na wewe utatoshwa humu na unanyongwa.
And the other one who had a dream that bread was being taken from his basket, you will be freed, but you will be hung.
Lakini wewe mwenyewe utaachiliwa wewe.
But you who is free, when you leave this place, don't forget me.
Ukitoka humu usinisahau. Haleluya! Kweli alipotoka, kwa bahati mbaya akasahau.
And when he got out, but unfortunately he forgot.
Baada ya miaka 2,
After 2 years,
mfalme Farao akaota ndoto
the Pharaoh had a dream
ya kwamba ameona alikuwa anakaa karibu ya bahari, sio bahari, ya mto Nile ambayo tuliisoma katika jiografia.
that he was sitting by the Nile River,
Yes. Akaona pale pa Nile penye alikuwa anaikala tu hivi, kondoo 7 zinanona za mzuri, hapana kondoo nani, ng'ombe 7 zinanona zizuri kabisa, zinatoka pale karibu ya maji na ziko zinakula kula majani pale pembeni.
and he saw seven very healthy cows by the river that were drinking the water.
Na baadaye tena tu akuje kuona tu hivi zingine zenye ziko za mbaya, za kukonda, hazina hata afya nzuri, nazo zinatoka pale pembeni.
And he saw another seven cows that were very unhealthy and very frail also come by the river and drink from the river.
Kwa ajabu tu ashtukie zile zenye za mbaya, zile zenye zimekonda zinaanza kukula zile zenye ziko na afya nzuri.
And unfortunately, he saw those seven unhealthy cows begin to eat the seven healthy cows.
Zikazimaliza kabisa.
And they really ate and they finished it.
Akashtuka kutoka kwa usingizi.
And he woke up from his dream.
Hii ni ndoto gani hii?
What kind of dream is this?
Okay, tena akalala.
And then he went to sleep again.
Ye kulala akaona kunachipuka sehemu moja hivi, ni majani, ni sawa vile tuseme nini? Ni sawa vile cereal, sawa ile nini inakuwa inatosha cereal ile wheat, tuseme wheat.
Then he saw there was like a field of wheat.
Ambazo 7 nazo zilikuwa nzuri kabisa, ziko na hali ya kutoa wheat ya mzuri.
And he saw seven of those fields that were very healthy and they were birthing really healthy wheat.
Na zingine zikatoka zenye ziko kabisa ugly, haziko hata na sura mzuri.
And there was other fields that were very unhealthy and the plants were very dead, right?
Kushtuka tu hivi, zile zenye ziko na afya nzuri zinaanza kukula tena zile zingine zenye zilikutaniwa ziko na afya nzuri.
And the unhealthy fields began to consume the healthy fields.
Akaamuka.
And he woke up.
Hii ni ndoto gani hii?
And he wondered, what kind of dream is this?
Asubuhi mapema, mfalme jinsi mnajua, akakusanya wale wote waaguzi, wale wote watu wa magicien, wale wote watu wa mahekima, mkuye mniambie maana ya hii ndoto.
And very, very early in the morning, as you know, king, he gathered all the wise men, the magicians, to come and translate that dream.
Siku zilizopita tulisema kwa ajili ya ndoto ya Nebukadneza na fikiri.
I think a few weeks ago we spoke about the dream of Nebuchadnezzar.
Nebukadneza na Farao ilikuwa tofauti.
King Nebuchadnezzar and the Pharaoh, it was different.
Nebukadneza yeye hakukumbuka hata ndoto.
Nebuchadnezzar did not even remember the dream he had.
Akawaambia wale watu waweze Hiyo ndoto.
There wasn't even one person that was capable of translating that dream.
Yule jamaa baada ya miaka 2,
And that man, after 2 years,
yule ambaye alikuwa kuprison na Yusufu, Yusufu akamwambia usinisahau.
who was together with Joseph in the prison, and Joseph told him not to forget him.
Alikuwa kumbe ameisha sahau, lakini hiyo siku akakumbuka,
But he had forgotten. But on that day he remembered.
akamwendea mfalme.
And he went to the king.
Huko moya jamaa Mwebrania ambaye yuko katika prison,
There is a Hebrew man who is in the prison.
na yeye alituambiaka ndoto zetu na kweli zilitokea kama vile.
And he translated our dreams and it came to pass.
Ikiwa mfalme anaweza kumuitisha yule mtu, labda inawezekana mfalme aweze kupata maana ya ndoto yake.
If you, the king, can call upon that man, maybe his dream might be able to be translated.
Haraka haraka wakaenda kumkamata Yusufu, wakamnyoa vizuri kama ni yaani, unajua mambo ya kuprison kwake kinyozi mule mprison,
And quickly they went to get Joseph. And they cut his hair and they fixed him.
labda na videvu vyote vilikuwa vimekwisha kuwa vya hatari hatari.
Maybe his beard was very long at that point.
Haraka haraka wakamtengeneza na wakampatia manguo mzuri, anataka aenda mbele za mfalme.
And quickly they fixed him up and they gave him good clothes. And because he was about to go before the king.
Anafika mbele ya Farao.
And when he got to Pharaoh, and Pharaoh told him the dream.
Farao akamwambia ndoto zote mbili, na nimesikia ya kwamba wewe una uwezo wa kutafsiri ndoto.
And he said, and I know that you are able to translate dreams.
Yusufu akamwambia,
And Joseph told him,
mimi sijui kutafsiri ndoto, lakini Mungu wangu anaweza kumwambia mfalme maana ya ndoto hii.
I don't know how to translate dreams, but my God
Haleluya!
able to tell the king the meaning of these dreams.
Vile vile kama vile Danieli alivyofanya,
The same way Daniel did.
akasema ya kwamba utupatie siku tumlilie Mungu
He told Pharaoh, give us time to pray to our God.
kama vile jinsi hata Esther alivyofanya.
The same way Esther did.
Akamwambia Mordekai, mwambie Mordekai
And he said
ya kwamba nitaenda kinyume ya kawaida ya sheria mbele za mfalme,
tell Mordecai that I will go against the laws of the king.
lakini nyinyi na Waisraeli wote mfunge siku 3
But you and the rest of Israel fast for 3 days and cry to God.
kumlilia Mungu. Na mimi Esther,
And I, Esther,
japokuwa malkia, japokuwa queen,
even though I am a queen,
pamoja na watumishi wangu, siku 3 tutamlilia Mungu.
together with the servants of God, for 3 days, we will cry to God.
Nasema kwa ajili ya mtu aliye na roho wa Mungu.
And I'm speaking about someone with the Holy Spirit.
Haleluya!
Hallelujah.
Aliye na roho wa Mungu ni mtu ambaye anajua wakati wa shida atakimbilia wapi.
A person with the Holy Spirit is a person who knows and understands where to go in your time of trouble.
Kama maisha yako yangu haina maombi kati yetu,
If our lives don't have prayer in them,
sisi sio wa Pentecost.
we are not Pentecost.
Sababu Biblia inasema hivi, siku hiyo ilipotimia, walikuwa wote pamoja mahali pamoja wakingojea ile ahadi katika hali ya maombi.
Because the Bible says, when that day came, they were all in one place waiting for the promise that they were given.
Pentecost sio jina tu,
The name Pentecost is not just a name or a title, but it is the actions that we do.
ni yale matendo ambayo tunayatenda. Yusufu akasema ya kwamba Mungu wa mbinguni anayeishi
And Joseph said that the God in heaven that lives will tell the king the meaning of this dream.
atamwambia mfalme maana ya ndoto hii. Na baada ya kumlilia Mungu, Mungu akampatia maana ya ile ndoto,
And after crying to God, God told him the meaning of that dream.
ya kwamba ndoto ya mfalme zote mbili ni ndoto moja,
That the two dreams that the king had are the same.
ya kwamba katika nchi, ulimwengu mzima, kutakuwa miaka 7 ya wingi wa chakula,
That in the whole world, there will be 7 years of harvest, of good harvest, of abundance.
abundance. Na baada ya hiyo miaka 7 ndio zile kondoo zile, ndio zile ng'ombe za afya nzuri.
And after those 7 years, and that's what those healthy big cows symbolize.
Na baada ya miaka 7 kutakuja njaa ya ajabu ambayo itakuwa kama vile ile hali mbaya itakuwa imemeza ile hali nzuri.
And after 7 years, there will be a great famine. That it will be as if the bad situation has consumed the good situation.
Haleluya. Sijui kwa wakati huu inapita wakati gani.
I don't know what kind of time or what kind of season you are in.
Unapita wakati ambao ni wa mavuno mengi
Are you in a season of abundance
au unapita wakati ambao njaa imekwisha kuingia?
or a season where hunger has come in?
Yusufu akamshauria mfalme
And Joseph advised the king,
ya kwamba mfalme, ikimpendeza mfalme,
and he said that if it pleases the king to look for one person
amtafute mtu mmoja ambao wakati huu ambao chakula kiko kingi, watie akiba katika nchi yote nzima, ili wakati mbaya utakapokuja
who during that time where there is abundance to send out a decree so that when the bad times come,
nchi isikuwe na shida.
that the nation will not suffer.
Mfalme Farao
And the king, the Pharaoh,
aliposikia hayo, pamoja na wale maofisa wake wote,
when he heard that, and together with all his officers, the word of God says that
Biblia inasema hivi, mfalme akasimama akasema, yale ambayo Yusufu ameyasema ni ukweli,
the king stood up and said that what Joseph is saying is the truth,
ambayo mtoto wangu amesoma pale.
which my son read there.
Tumpate wapi?
Where can we find?
Haleluya! Tumpate wapi
Where can we find
mtu ambaye ndani yake
a person who inside of him there is the Spirit of God?
mna roho wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumpate wapi
Where can we find him?
huyu mtu ambaye ana roho wa Mungu? Tutayasema hapa sasa hivi.
We'll read it briefly. The person with the Spirit of God, how are they?
Ana hali gani? Ni mtu wa namna gani? Kwanza ni moja tumekwisha kulisema hapa, ni mtu ambaye anatafuta jibu itoke kwa Mungu aliyemuumba mbingu na nchi.
We've already covered one here. Is a person who seeks for answers from God.
Na ndio maana Yesu akasema, sitawaacha kama vile mayatima, Baba atawatumia Roho Mtakatifu na huyo atawaongoza.
And that is why Jesus said that I will not leave you as orphans, but the Father will send you the Holy Spirit who will guide you.
Wa Pentecost ni wale ambao watu Roho Mtakatifu anakaa ndani yake.
The Pentecost are the people where the Holy Spirit sits inside of them.
Ni watu ambao wanajua kumuomba Mungu.
It is people that know how to pray to God.
Ni watu wanaojua wakati wa shida watakimbilia wapi.
It is people who know that where to run to in times of trouble.
Upentekoste sio jina tu.
Being Pentecost is not just a name or a title.
Mara nyingine tunajisikia vizuri kabisa, sisi ni wa Pentecost eh?
Other times we feel good and we say that we're Pentecost.
Usinichezee mimi, mimi niko Pentecost mimi.
Don't play with me. I am a Pentecost.
Matendo yako, matendo yangu yaoneshe ya kwamba sisi ni wa Pentecost, ambao wakati tunapopita katika magumu tujue wapi pa kutembelea, kuliko na tafasiri za ndoto zote.
Your actions and my actions should show that we are Pentecost. That when we go through hard times, we will know where to run to. Where there is all translations of dreams, it is He, the creator of the heavens and the earth.
Ni kwake yeye aliye muumba wa mbingu na nchi. Na Roho Mtakatifu anajua siri za mbinguni.
And the Holy Spirit knows the secrets of heaven.
Huyo Roho atakapowajia mtapokea nguvu, na atawafunulia mengi, atawafundisha mengi.
And when that Spirit comes, you'll receive power and will reveal many things and will teach you many things.
Je, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako?
Is the Holy Spirit inside of you?
Farao akasema ya kwamba tumpate wapi?
And Pharaoh asked, where can we find them?
Katika Kingdom Power Church tumpate wapi aliye ndani yake, ambayo ndani yake mna Roho wa Mungu?
In Kingdom Power Church. Where can we find the one where the Holy Spirit resides in them?
Tutayaona hata katika maombi, tutayaona katika hata mashida anazozipitia.
We'll even see it in prayer. We'll even see it when they are going through problems.
Yusufu alikuwa qualified sawa vile mtu ambaye Roho wa Mungu yuko ndani yake.
Joseph was qualified as someone where the Holy Spirit resided in them.
Aliye na Roho wa Mungu ana hekima,
The person who has the Holy Spirit has wisdom.
anasema lugha ya mbinguni.
They speak the tongues of heaven.
Haleluya!
Amen.
Aliye na Roho wa Mungu ambaye ameshukiwa na Roho wa Mungu anasema lugha ya mbinguni.
A person who has the Holy Spirit, that the Spirit of God has come upon them, speaks the tongues of heaven.
Hata ile siku ya Pentecost walisema hivi
Even on the day of Pentecost, they say this,
ya kwamba huyo Roho hiyo, hata ilipotimia siku ya Pentecost,
that it was revealed on the day of Pentecost.
kwanza walikuwa pamoja mahali pamoja katika unity.
They were together in one place, in unity.
Unity sio mpaka tukue tumekutanana hivi jinsi tumekutanana, lakini Biblia inasema walikuwa in one accord, walikuwa
Unity does not stop at just a physical gathering.
na ukaijaza ile nyumba,
And there came a great wind that filled the room.
na wakaanza kusema kwa lugha nyingi.
And they began to speak in different tongues.
Palikuwepo wa Egyptians, kulikuwepo watu wa kutoka Libya, Afrika, walikuwa wametoka Mesopotamia, fasi mingi walikuwa wametoka huko.
There were Egyptians. There were people coming from Libya and Africa. There were people from they had all come from different places.
Biblia inasema hivi,
The Word of God says that.
kila mmoja akasikia wale watu walipokuwa mle ndani
Each one heard the people that were in the room
kwa lugha yake yeye mwenyewe.
were speaking in their own language.
Hao watu si ni wa Galilaya hao, wanatoka Galilaya.
And they were saying, these are people from Galilee.
Namna gani wanakuwa wanasema Kilibia?
How is it that they're speaking in Libyan?
Namna gani wanakuwa wanasema Kiegyptian?
How are they speaking Egyptian?
Lugha ya mbinguni
The language of heaven
ni ile ambayo inatukuza Mungu.
is the one that glorifies God.
Biblia ikasema ya kwamba walikuwa wanasema maneno makuu ya Mungu.
The Word of God says that they were speaking great words of God.
Wewe uliye na roho wa Mungu, lugha yako iko namna gani?
You who has the Holy Spirit, how is your language?
Mara nyingi tunaamini ya kwamba kweli hata makanisa mengi yanasema no, unapaswa useme mulugha. Hiyo siku ya Pentecost ni siku ya kusema mulugha.
Many churches say that on that the day of Pentecost is a day to speak in tongues.
Sio vibaya, lakini iwe maneno ya lugha ambayo inatukuza Mungu, ambayo inasema maneno makuu ya Mungu.
It's not bad. Let it be words that speak of the goodness and the greatness of God.
Ikiwa eti midomo tu sharabarara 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 huku, na wewe mwenyewe hakuna kitu chochote kenye kiko kinajenga kwanza maisha yako,
If you're just speaking and there is nothing building your life.
na wewe mwenyewe hakuna kitu kenye kinajenga watu wengine.
If you yourself, there is nothing that is building others.
Haleluya! Lugha zetu hata hizi za kawaida,
Our language, even the normal languages,
kawaida ya lugha tunazoziongea,
the everyday language that we speak,
je, zinatangaza ukuu wa Mungu?
do they spread the word of God?
Je, zinasema maneno makuu ya Mungu?
Do they speak on the good words of God?
Labda lugha yako wewe ni mtu akipita tu, ule mwingine ule, si ule mwingine anakuwaka hivi, ule mwingine si anakuwaka hivi, kugossip.
If you are a person where if someone passes by you, you just start gossiping about them.
Labda lugha yako wewe ni kutukana tu watu.
If it's just to insult people,
Wakasema kwa lugha mbalimbali.
and they all spoke in different languages.
Aliye na roho wa Mungu anasema lugha ya kumtukuza Mungu.
He who has the Spirit of God speaks in a language that glorifies God.
Haleluya. Yusufu akajiuliza, tumpate wapi mtu aliye na roho kama hii?
And Joseph asked himself, where can we find someone with a heart like this, with a spirit like this?
Aliye na roho wa Mungu anasema lugha ya kimungu
The one with the Holy Spirit speaks the language of God, which glorifies God.
inayompatia Mungu utukufu. Aliye na roho wa Mungu anajua wapi pa kukimbilia wakati anapokuwa katika shida.
A person that has the Spirit of God knows where to go when they're in problems.
Yusufu akasema ya kwamba mimi sina uwezo wa kukupatia tafasiri ya hii ndoto yako, lakini mmoja aliye muumba wa mbingu na nchi.
And Joseph said that, I don't have the ability to translate these dreams, but the creator of the heavens and the earth.
Katika hizi habari ya Yusufu, mfalme moja kwa moja akasema ya kwamba wewe ndio utasimamia hii.
In these stories of Joseph, the king straight away said, you will stand over this.
Napata job hapa hapa sasa hivi unapata job.
I've hired you instantly.
Wewe usimamie hii yote kazi hii.
You will overlook this.
Na kweli Yusufu akasimamia hiyo kazi.
And Joseph overlooked that job, that work.
Miaka 7 ya chakula kingi ikapita kabisa, watu wanafurahi na chakula cha ajabu.
And 7 years of abundance came and people were rejoicing.
Mwenyeko juu ya Joseph katika ufalme wote ule wa Egypt ni Farao peke yake.
And the only person who had authority over Joseph was Pharaoh himself.
Alikuwa mtu wa pili sasa katika ufalme ule wa Egypt.
He was the second person in leadership in that he was a visitor, he was sold, he was a prisoner.
Mgeni huyo aliyeuzishwa, ambaye ametoka kwenye prison. Haleluya.
Amen.
Miaka 2 baada ya njaa inaanza,
And 2 years after the famine started, where his father and his mother and all his brothers, they grew really hungry.
kwenye kwa baba yake kule na mama yake na wengine wote, hapo njaa inaanza kuwashambulia. Yakobo akasikia habari ya kwamba kule Egypt
And Jacob heard that
Watoto wake 10, sema muende kule, muende kutafuta chakula.
And he told his 10 children, go to Egypt and get food.
Wanaenda Egypt kwenye msimamizi wa mambo yote ya chakula.
And they went to Egypt.
Wapendwa,
Where the one that was standing and overlooking all the food.
soma katika kitabu cha Mwanzo sura yote mzima uweze 40, 41, 40, 41, 42, 43, usikie ile habari ya hata na wewe mara nyingine utatoa machozi.
If you read in the book of Genesis 41 to 43, even you yourself will shed tears.
Watoto wanaenda na madonki zao, wanaenda waende kutafuta chakula Egypt.
And the children went with their donkeys looking for food in Egypt.
Kufika kule
And when they got there,
mwenye anatoka mbele hivi ni Joseph.
the person that they went to ask from was Joseph, and they were unable,
Wao hawawezi kumjua tena. Huyu baba ashakamulia huyo, haiko tena mumaindi yao.
and they couldn't recognize him because he was no longer in their mind, because many years had passed.
Ilikuwa siku za kutosha. Miaka kwanza, miaka ile mbili ya yeye iko mprison na vingine na vingine, kama ni zaidi ya tatu, kama ni zaidi ya nne, Biblia haikusema sana.
First, there were the years that he was in prison.
Miaka 7 ya chakula kinapatikana, na ingine miaka kama nyingine 2 ya chakula hakiko, ndio wanakuja sasa kutafuta.
There were 7 years that went by of, and then after there was 2 more years of famine, that's when they came and they saw him again.
Kama alikuwa shapana mandevu, kama alikuwa amekata mandevu, kama alikuwa namna gani, hawajui tena.
If he had a beard or if he had looked different, they didn't know.
Yeye alipowaona
When he saw them,
akawatambua.
he recognized them.
Haleluya!
Amen.
Aliye na roho wa Mungu
The one with the Spirit of God,
akawatambua.
he recognized.
Ruben yule, Yuda huyo yuko pale, Gadi naye namuona, akawaonaona wote wale 10.
He said, that is Reuben. That is Judah. That's God, I see him. And he saw 10 of his brothers.
Kaenda kuwa intimidate. Nyinyi ni wapelelezi eh?
And he said, are
Namna
you spies?
mnakuja kufanya nini huku?
What are you coming here to do?
Sisi ni watoto wa mzee mmoja ambaye yuko huko Kanaani.
And they said that we are children of a man who is in Canaan.
Tulikuwa watu 12, lakini mmoja wetu alikufaka
There was 12 of us, but one of our brothers died.
na baba amebakia na kingine kadogo ketu sie wote,
And the youngest child remained with our father.
kabakie pamoja naye pale. Huyo ndugu yenu alikufa, aseme mmoja alikufa.
Oh, your brother died. And they said, yes, one of our brothers died.
Hata siwaamini nyinyi, mnapaswa kuwa wapelelezi nyinyi.
And he said, I don't believe you have to be spies.
Sasa mtaenda
You will go.
mwende mumulete huyo mdogo yenu naye aweze kuja hapa.
Go and bring your younger brother to come here.
Asipokuja
If he doesn't come,
wala msahau kabisa, msiweze hata kuja siku moja.
forget it. Don't even come back.
Okay. Sawa, akakamata, wakawatilia chakula, wakakamata na zile pesa zenyewe walikuwa wameiba zote, wakatiatia mfuko ya kila mmoja.
And he gave them back their money and gave them food to go back to their father.
Waende sasa kwa baba yao. Mtu aliye na roho.
A person with the Spirit of God.
Haleluya.
Amen.
Walipofika njiani kufungula hivi, kila mtu pesa zake ziko pale.
And as they were on their journey, they found that everyone had their own money, had their money.
Hii ni mambo gani hii?
And they were like saying, what is this?
Hao watatuona sisi ni wamwizi kabisa.
They will see us as thieves.
Acha twende nyumbani.
Let's go home.
Wakaenda nyumbani.
And they went home.
Wakamwambia baba yao Yakobo vile vyote vyenye vimetokea.
And they told Jacob, their father, how everything that's happened.
Na sisi kulikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa tafu kabisa na sisi.
And they said that there was one man who was very tough with us.
Na yeye ndio msimamizi wa hiyo yote mambo.
And he's the one that is overlooking everything.
Na amesema aseme tusirudie kule
And he told them that we cannot go back without going with our youngest brother.
bila kwenda na huyu mdogo yetu. Baba anasema, watoto mnataka niende sasa mkaburi na mahuzuni ndani ya roho yangu.
And he said, you want me to go The word of God says, when they went,
Walipoenda, Yusufu alipomwona mdogo yake
when Joseph saw his younger brother, he got up and he went to cry.
alitoka pale akaenda kulia. Wapendwa, aliye na roho wa Mungu ana huruma, ana sympathy,
Beloved, the one with the Holy Spirit has sympathy,
ana ukaribu.
has closeness.
Kama wewe ni Pentecost lakini unataka uwe peke yako tu, hauwezi kuwakaribia watu wengine, hauwezi kuwa na ushirika na watu wengine,
If you are Pentecost, but you want to be isolated, you cannot go close to other people. You cannot have fellowship with other people.
utatia question mark.
Put a question mark.
Aliye na roho wa Mungu tumpate wapi?
The one with the Holy Spirit, where can we find him?
Baada ya kulia akafanya manevri ingine yake yote pale, akawaambia wale watumishi wake aseme, mtie kikombe changu cha kukunywia ndani ya saki ya huyu kijana mdogo huyu.
After crying, and he did all he had, and he told, and he said, put my cup, my drinking cup, in the sack of the youngest one.
Wakawapatia chakula na tena zile zao pesa zote wakazitia mule ndani, wakarudia nazo.
And they gave them the money, the food, and the cup as well.
Kama walikuwa wametembea kilomita 2, kilomita 3,
If they had traveled 2-3 kilometers, the army followed them.
askari jeshi wanawafuata. Sema nyinyi mko watu gani kabisa?
They said, what kind of people are you?
Ule bosi wetu amewafanyia mambo mazuri kwa sababu aliandaa hata chakula waende kula kwake.
Because he even prepared food for them to go and eat at his place.
Lakini mmemnyang'anya tena na kikombe chake cha kukunywa hapo, mmekuja mnaiba.
But you have stolen his cup from him.
Jamani. Kama sisi tumetenda kitendo cha hivyo, afadhali tutarudia twende kuwa watumwa wa huyu, au huyo mwenyewe amefanya hivyo auawe.
And they said that if whoever's done that deed should be killed or sent back to be a slave.
Watoto wa Yakobo wanaambia wale vile vimajitu vya wenyewe vimetoka Egypt.
And the children of Jacob went back to Egypt.
Okay. Tufanye search sasa, tuanze kutafuta kila saki.
And the army said, let us go through all the sacks.
Wanaanza ya kwanza ya Rubeni, wanaenda ya Yuda, wanaenda ya Filemoni, wanaenda ya Gadi, wanaenda na wengine na wengine, kwenda kufika musaki ya Benjamin.
They went through all the kids. And in Benjamin's sack,
Ile kikombe ya mfalme ndio hiki.
that's where the cup was.
Okay, nye wengine wote muende kwa baba yenu, huyu kijana huyu atarudia.
Everyone else, you can go to your father. This young man will come back.
Na nyinyi mlisema ya kwamba mwenye ataonekana na hii kikombe auawe, huyu tu ndio tutaenda naye tu hivi.
And you said whoever has this cup will be killed and will take him.
Aliye na roho wa Mungu, haleluya.
The Spirit of God.
Wale wakasema sasa we are finished.
And they said, we're finished.
Tutaendaje kwa baba?
How can we go to the Father?
Yeye alikuwa anakataa na huyu kijana wake.
He refused for the youngest guy.
Alifika hata kutuuliza sema sasa nyinyi mlianzaje kumwambia aseme mko na mwingine mdogo yenu?
He even began to ask them, why did you speak about our youngest brother?
Japokuwa mungechunga siri Yakobo aliwauliza hivi.
Why would you speak about it? You could have kept it a secret.
Haya. Tuwezi enda kwa baba.
And they said, we cannot go to the father, to our dad.
Si baba atakufa, ataenda kuzimia tutakapomwambia kwamba hatuna hapa mtu na Benjamin.
He will die and he will faint if we tell him that Benjamin remains.
Sisi wote tutarudia kule Egypt.
We'll all go back to Egypt.
Kama ni kufa, si wote tuende kufia huko.
If it is to die, we'll all die there.
Hivyo mwenyewe alikuwa alisema, alikuwa aliacha guarantee ya Benjamin.
And the only person that had guarantee for Benjamin
Alikuwa Yusuf, alikuwa Yuda.
was Judah.
Yuda ndio alimwambia baba yake Yakobo,
It was Judah who told his father Jacob, Father, believe me,
baba, uniamini mimi, nitaassume responsibility ya Benjamin na nitamrudisha.
I will take responsibility of Benjamin and I will bring him back.
Alipofika kule wanakuja kujikuta wako mbele ya Yakobo, ya Joseph, ya Yusufu.
And when he got there, they found themselves before Joseph.
Imekuwaje mmenitendea kitendo cha hivi?
And he asked them, why would you do such an act?
Yuda akasimama akasema, kama vile nilivyokuambia, baba yetu ni mzee, alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa anampenda Yusufu, na huyo mtoto alikufa, akabakia na huyu Benjamin.
And Judah said, as we told you, our father is old. He had his child, whom he loved so much, named Joseph, and that child died. And he had Benjamin left.
Baba alikuwa amekataa hata tusije huku kwa sababu Benjamin hawezi kuja huku.
Our father refused for Benjamin to come back here.
Na leo Benjamin anaonekana yeye ndio alikuwa ameenda anabeba kikombe cha mfalme.
And it looks like he's the one that took the king's cup.
Lakini sisi sio watu wabaya.
But we're not bad people.
Afadhali kuliko kumwacha huyu,
Instead of leaving him, With tears
Kumbe amemuona mdogo yake,
because he saw his younger brother and he revealed himself
kisha akajitambulisha kwamba mimi ni ndugu yenu Yusufu.
that I am your brother Joseph.
Haleluya!
Amen.
Mimi ni ndugu wenu, ni ndugu yenu Yusufu,
I am your brother Joseph.
lakini Mungu amenipeleka huko.
But God has brought me here.
Wote waliposikia hivyo ile ndoto,
And when they all heard that dream,
haleluya, ile ndoto, wote
they all
wakasujudia.
bowed.
Akawaambia,
And he told them,
msifadhaike ndani ya mioyo yenu.
do not be disheartened.
Mungu ameruhusu labda hii.
God has permitted this.
Neno ambalo linataka fanana na neno la Mordekai alipomwambia Esther, haujui labda Mungu ameruhusu muda huu wewe uweze kuwa malkia kwa ajili ya taifa lako.
It is like the word of Mordecai when he told Esther. He said that maybe God permitted for you to be the redeemer for your nation.
Wapendwa, situation unayoipita, kama roho yako haijihukumu kwa kitu,
Beloved, that the situation that you're going through, if your heart does not convict you of anything,
na kweli kama haukufanya lililo mbaya,
and if you see that you didn't do anything wrong,
surrender.
surrender.
Mwambie Mungu, na hili unanijua, labda Mungu amekuandaa kwa sababu ya kitu fulani.
Tell God, even this, you know. And maybe God has prepared you for something specific.
Jinsi tunavyokuwa tunasema historia ya wana wa Israeli walienda katika utumwa Egypt,
When we hear about how the children of Israel ended up in slavery in Egypt, this was the beginning.
ndio mwanzo huu. Akawaambia Yusufu, akawaambia Mungu amenitendea haya yote, na kwa sababu labda uzima wenu uweze kuwa na sisi tuweze kupona katika hali hii.
And Joseph told them that God has enabled me to be here so that all our entire situation can be different.
Mwende mumkamate baba.
Go and get our father.
Wakati huyo amegeuka baba sasa. Mwende mumkamate baba, mwende kumkamata ninyi wote, familia yote nzima, mkuje huko Egypt.
Go and get our father. And bring the entire family and come to Egypt.
Kuna habari nzuri zenye zimepita pale, jinsi alivyobeba hata kwa mfalme Farao,
There is a good story that happened there. How he even took them to the Pharaoh.
wakakamata mapunda na vingine vyote, aseme mwende mkamate mzee wenu.
And they took the donkeys and they said, go and get your father.
Kama angekuwa wewe unataka enda kumwambia yako, nafikiri watu wangeanza kugombania, simu, mwache mimi nimwambie baba ya kwamba tumeenda kumwona Yusufu,
If it was you, how would you react? I think they were even arguing on who will go and tell their father that they have seen Joseph.
kwa sababu ni habari ya mzuri, si ndio?
Because it is good news.
Haiko habari ya uoga. Aseme nani ataenda kumwambia baba ya kwamba mtoto wake nani Benjamin amebakia kule.
It is not bad news as they would have had to tell them, they would have had to tell Jacob about his son, Benjamin.
Msiba wa beberu.
The funeral.
Mbuzi, kondoo, mbuzi au kondoo.
The funeral of bulls.
Si Yusufu alikuwa, Yakobo alikuwa ameshalia mtoto wake.
Joseph had already mourned, Jacob had already mourned his child, Joseph, when he saw the blood on the goat.
Alipoona damu kukanzu, alifanya kilio kabisa. Kumbe ile kilio ilikuwa ni kilio ya yule ya beberu.
But that funeral was for a goat.
Walipoenda
And when they went,
baba, kila mtu anakimbilia atoe habari hiyo.
Father, and everyone was going to tell that story.
Mtoto wako Yusufu hakukufa, iko.
Your child did not die, he is alive.
Tumemuona sisi.
We saw him.
Sikia maneno ya Yakobo.
And if you hear the words of Jacob,
Kumbe Mungu ameruhusu mara tena macho yangu imuone mtoto wangu Yusufu.
he said that God has enabled me to once again see my child.
Aliye na roho wa Mungu
The one with the Spirit of God knows how to forgive.
anajua kusamehe. Haleluya.
Amen.
Aliye na roho wa Mungu
The one that knows how to forgive knows how to forgive.
anajua kusamehe. Akawaambia ndugu zake, labda Mungu ameruhusu mfanye hilo jambo ili niweze kuwa msaada kwa wakati huu.
And he told his brothers that maybe God has enabled you to do this so that I can be of help in this time.
Na kweli wangemuua, wangefanya vingine vyote.
And they could have killed him. And they could have done whatever they wanted to.
Maono, ndoto.
Dreams.
Aliye na ndoto
The one that dreams,
ni lazima ndoto iweze kutimilika.
that dream must be fulfilled.
Kwa siku hii ya Pentecost ambayo tunakumbuka siku ya Pentecost, acha Roho wa Mungu akae ndani yetu,
On this day of Pentecost that we're remembering, let the Word of God, the Spirit of God,
Wakristo
Are Christians.
kama vile walivyosema katika nchi ya Antiokia,
As they said in the nation of Antioch.
na wale watu wote walisikia.
Everyone heard.
Aliye na roho wa Mungu ni yule ambaye anatangaza utukufu wa Mungu.
The one with the Spirit of God is the one that spreads the word of God.
Mara tena, Mungu awabariki kwa tendo tulilolitenda last week,
May God bless you for the act that we did last week.
kwa sababu mumetangaza utukufu wa Mungu.
Because we spread the goodness of God.
Hata yeye Yusufu alianza kwanza kumwambia Farao ya kwamba mimi sina uwezo wa kutafasiri, lakini aliye mbingu, muumba wa mbingu na nchi.
Even Joseph said that I do not have the ability to translate, but the creator of the heavens and earth can.
Paulo akasema si mimi ninayeishi,
And Paul said that it is not I that lives,
bali Kristo anaishi ndani yangu.
but Christ lives in me.
Ndio yule ambaye akasema msaidizi atakuja, Roho wa Mungu akae ndani yetu, matendo yetu yaweze kuonesha utukufu wa Mungu.
And he said that a helper will come. The Spirit of God will live inside of us, and our acts should show the glory of God.
Tusimame.
Let us be on our feet.
Nasema asante. Tuimbe kidogo. Omba ikiwa utapata neema ya lugha uweze kuzungumza kwa lugha takatifu, zungumza kadiri ya vile jinsi Roho atakavyokufunulia.
Sing. Speak to God however he reveals to you to speak to him.
Leo ni siku ya Pentecost. Nasema asante.